Wangu haiwi kwa mtu ambaye mwenye 78 inasema, na miongoni mwao
E, 78. Na miongoni mwa wale waliopewa kitabu
kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao
wako na tabia ya kupinda ndimi zao. Kwa kufanyaje?
kwa kusoma kitabu,
Wakisoma kitabu huwa wanapinda ndimi ili
ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu
nia ili mtu akiwa huko nje akisikiza afikirie, ah, hiyo ni Qur'ani imesema kwamba imetoka katika kitabu, wala
wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
wala si ya kitabu kabisa. Shuka.
Na wanasema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu,
Huwa wakisoma vitu zao wakipinda ulimi wanasema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu, ilhali
na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu,
na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na wanafanya nini?
na wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo na hali wanajua.
Hali ya kuwa sasa hapo kuna watu tushaelezewa sifa yao kuwa ni kupindisha maneno katika kuisoma kitabu. Sisi tu Waislamu ni tumeelezewa siku sahihi ya ibada yetu na siku ya ibada ambayo kwamba wale waliokuwa kabla yetu walipewa na wakaasi. Lakini kabla ya kwenda zaidi, hebu nianze na Qur'ani sura ya 7 aya yake ni 163.
163 inasema hivi mwalimu wangu, baada audhu billahi minashaitani rajim.
Alafu ukaribishe baruani hapo karibu yako.
Baruani.
Wasalhum anil qaryati allati kanat hadirata albahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shurra'a wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Soma tafsiri ya aya, soma na ukifunguanga.
Inasema mwalimu wangu, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Ehe, ilikuwa wapi? Kuna mji ulikuwa kando ya bahari, walifanya nini?
Inazidi kusema watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Watu wa mji huo walivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa
ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo.
hawa watu wa hiyo kijiji waliambiwa, jaribu msifanye kazi katika siku ya Jumamosi. Twende.
Inazidi kusema mwalimu wangu, ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
Naam. Maelezo.
Inazidi kusema hivi mwalimu wangu, maelezo yake 163 nasema Mayahudi katika dini yao.
Naam. Mayahudi katika dini yao, sio watu wote, sio Wakristo, la, Mayahudi sio Waadventista. Mayahudi katika dini zao
Inazidi kusema hivi mwalimu wangu, walikatazwa kufanya kazi yao
walikatazwa kufanya kazi yoyote yao Jumamosi.
yoyote Jumamosi.
Endelea.
Inazidi kusema hivi mwalimu wangu, wawemo ibadani tu.
Wawemo ibadani tu. Na kwanza kabla sijaendelea niweze kutaarifu watu, Qur'ani peke yake ndio imetaja kwamba siku hiyo ya Sabato ni Jumamosi. Kitabu nyingine yote haijataja, na Qur'ani ndio inatuelezea walipewa kina nani na walifanya vipi mpaka wakaasi. Hii kitabu nyingine ndio maana watu wamegawanyika, kuna wa Jumapili na Jumamosi, kwa sababu hakuna andiko la wazi la kusema Jumamosi. Ni lazima uweke viraka kusema oh, siku ya kwanza ya juma, oh, ikapambauka, lazima. Lakini andiko direct iko kwa Qur'ani peke yake. Soma andiko la baruani vizuri, tuelezewe mji ulikuwa gani, watu walikuwa kina nani na kwa nini walipewa hiyo sheria.
Inasema mwalimu wangu, inasema ukurasa 350 inasema na waulize Mayahudi kuwa kuyachukia walioyafanya wenzao waliowatangulia.
Safi. Na waulize habari ya nini? Katika
Habari inasema habari ya kijiji nacho ni Alati
kijiji yenyewe ilikuwa inaitwa Elati. Safi.
kilichokuwa karibu na bahari.
Asante.
Wakazi wake walivunja amri ya Mwenyezi Mungu.
Wakazi wake ambao walikuwa ni Wayahudi walivunja amri ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani inatueleza walipovunja hiyo amri nini ilitokea, na je, amri hiyo iliendelea ama ilisimamia hapo na ikawa ndiyo mwisho? Qur'ani sura ya 3, sura ya pili aya yake ni ya 63 au 65. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin.
Inatadau minkum fi sabti kunu qiradatan khasiin.
Twende vitu 265.
Mbili ngapi mwalimu wangu? Inasema hivi mwalimu wangu, na kwa yakini
Naam. Na kwa yakini nyinyi Waislamu
mmekwisha kujua habari za wale walioasi
mmekwisha kujiliwa na habari ya wale walioasi siku gani?
miongoni mwenu.
Endelea.
Inazidi kusema na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Naam. Kwa nini? Wakaambiwa nini?
Inazidi kusema basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Kuweni. Endelea na aya.
Kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao.
Kwa hivyo wanaambiwa Waislamu, sikizeni, wale waliokuwa wameasi Sabato waligeuzwa wakafanywa mayani.
Hiyo adhabu waliopatiwa hao inakuwa ni onyo kwetu sisi na nini?
Inarudia.
Ehe.
Kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao
Ehe. Ilikuwa ni onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao, na kwetu je, ni amri au ni mawaidha?
na waliokuja nyuma yao, na tukaifanya
Na waliokuja nini? Ehe. Na tukaifanya ile adhabu na sheria ya Sabato vile ilivyovunjwa na pale watu walivyobadilishwa,
ikakuwa, mwalimu wangu, ni mauidha
ni mawaidha kwetu, sio amri. Mawaidha
kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Piga maelezo yake. Mwalimu akija tu kutafuta Sabato ndani ya Qur'ani, naomba asome ninavyoisoma mimi, asisome Qur'ani inavyosomwa kanisani. Soma.
Inasema 50 65, Mayahudi
Naam. Na Qur'ani iko wazi kabisa, si wa Sabato, si wa Kristo. Mayahudi walikatazwa katika dini yao
walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi.
Sasa hao Wayahudi kwa nini wanaambiwa habari za wale waliotangulia? Kwa nini kwa Qur'ani tuelezwe kwamba walifanywa manyani ili iweje kwetu sisi? Qur'ani sura ya 4 aya yake ni ya 43.
4:43 inasema hivi,
Sababu za kutajwa Mayahudi na kutajwa Sabato ilikuwa ni nini?
43 inasema hivi, mwalimu wangu. Inasema enyi mlioamini, enyi mlioamini.
Enyi mlio safi.
Inazidi kusema msikaribie sala.
45, 42.
42 inasema hivi, mwalimu wangu, siku hiyo wale waliokufuru.
Samana. Wewe 44.
4:44 inasema hivi, mwalimu wangu, huwaoni wale waliopewa sehemu ya kukifahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Nataka 42 basi. Ya ayuha alladhina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum. Angalia huko 40 40.
Inasema mwalimu wangu 47, enyi mliopewa kitabu,
40 ngapi? 47, twende. Wanaambiwa Wakristo na Wayahudi,
enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoteremsha
wanaambiwa waamini yaliyoteremshwa, yani hii Qur'ani ambayo tunawasomea.
yanayosadikisha yale yaliyo nanyi
Hii Qur'ani inasadikisha yale mliokuwa nayo kabla nyinyi Wayahudi na Wakristo.
kabla hatujazigeuza nyuso
Kama mkikataa kuamini Qur'ani, nyuso zenu zitageuzwa zifanywe nini?
tukazipeleka kisogoni.
Wacha kutupunguzia mic, unatuumiza bana boss.
Naam.
Ama tusimamishe kwanza utengeneze, kwa sababu ikiwa inaendelea endelea hivi tunatumia energy nyingi sana. Rudia andiko.
Enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoteremsha
Enyi mliopewa kitabu, aminini Qur'ani hii ambayo kwamba imeteremshwa.
yanayosadikisha yale yaliyo nanyi kabla hatujageuza nyuso tukazipeleka kisogoni,
Twende kabla kuwa nyuso zitageuzwa zipelekwe kisogoni wakikataa kuamini Qur'ani, au mkikataa kuamini Qur'ani mtalaaniwa
au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
kama vile walilaaniwa wale walioharibu utukufu wa Jumamosi. Si kwamba kwa sababu wao wamelaaniwa wewe pia ushike. No, wewe unapatiwa exam tofauti, sheria yako ni tofauti. Haimaanishi kwamba imetoka kwa Mungu tofauti. La, Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini anawapatia watu mitihani tofauti tofauti. Wale walipatiwa mitihani ya kuishika Sabato wakashindwa. Kuna watu wamepatiwa mitihani ya kuipokea Qur'ani leo wameshindwa. Endelea na aya.
Inazidi kusema na amri ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Na amri ya Mwenyezi Mungu katika kushika Qur'ani, kukugeuza ama kufanya ni amri ya Mwenyezi Mungu
Inasema lazima kufanywa.
itatekelezwa, kwamba hashindwi Mwenyezi Mungu wewe kukugeuza ama kukubadilisha kwa manyani kama walivyofanywa wale waliokuwa kabla. Qur'ani sura ya 63, 62 aya yake ni ya 9, 62 9.
62:9 Al-Quran Al-Karim.
Alafu mwalimu akija pia asome hivyo hivyo, sije akapindua mengine ama akataa kumalizia, kwa sababu aya tunasoma mpaka mwisho, na ikiwezekana afike kwenye ufafanuzi itamsaidia kuelewa zaidi. Twende.
Inasema enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala
Enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min, kwa ajili ya siku gani?
min yaumil jumuati, Ya Jumaa.
Soma.
Inazidi kusema siku ya Ijumaa.
Enyi, hakuna andiko kwa wazi hivi ndani ya Biblia, enyi mlioamini, ikiadhiniwa kwa ajili ya siku ya Ijumaa fanyeni nini?
Inazidi kusema nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Acheni, Hakuna andiko kama hii ati ikifika Jumamosi fungeni, hakuna. Ikifika Jumapili hakuna. Hiyo lazima itafutiwe kiraka iwekwe ndio ieleweke. Qur'ani kwa wazi, nipigie ufafanuzi wake vizuri.
Inasema mwalimu wangu
Tena uzuri sheria yetu si kwamba hizi vyombo jamani.
Alafu amenyonga sauti.
Tuendelee.
Inasema
Tafanya nini sasa na mkutano ni wao? Twende.
Hii yangu sauti iko chini mwenyekiti.
Soma tu.
Inasema Makadiani
Aya 9 62:9.
aya 9 62:9.
Naam.
Ndio ufafanuzi inasema.
Hapo chini, naam.
Inasema siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi.
Siku ya Ijumaa Si kwamba ati ukae mchana mzima usifanye kazi, hiyo uvivu hakuna. Kuna watu wanaambia watu pikeni chakula Ijumaa, Jumamosi hata chakula hakuna kupika. Hiyo ni kujitesa, hakuna kitu kama hiyo. Kula, pika, wacha kula chakula iliyolala, wewe utakuja kuumwa na tumbo. Kula chakula fresh, upike ukule, ndio upate nguvu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Endelea.
Inazidi kusema siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi kinyume cha wanavyodai baadhi ya watu.
Naam. Kabisa, kama vile wanavyodai baadhi ya watu. Shuka.
Wanaambiwa ukifika wakati wa kuswali uende ukaswali.
Fanyeni nini? Shuka, harakisha.
Inazidi kusema sio wasifanye kazi kutwa, na ikisha sala watoke wakafanye kazi zao kama walivyokuwa wakifanya.
Asante. Sawa.
Mayahudi ndio waliopewa mtihani.
Ati nani?
Mayahudi ndio waliopewa mitihani wa kutofanya kazi Jumamosi.
Ya nini? Mayahudi tu. Kwa nini Mayahudi waliambiwa wasifanye kazi Jumamosi? 5:15 kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Taurati.
Tuende harakisha kidogo mkono.
Niko hapo mwalimu wangu.
Hii peke yake ndio iliyofanya Wayahudi wapewe Jumamosi. Nao walishindwa kuvumilia wakavunja. Leo tunawashangaa kuna watu wanataka kushika Jumamosi na lazima wajiweke ndani ya Wayahudi. Na sheria ya Jumamosi hawezi kushika. Sheria ngumu. Ilikuwa ukijaribu kufanya kazi unauawa. Sijui hapa Lodwar wa Sabato mmeua wangapi? Kama mnashika kinafiki kinafiki. Twende.
Tano ngapi mwalimu wangu?
5:15 Kumbukumbu.
Inasema 15.
Naam.
Onyango anacheka.
Lazima afurahi.
Nawe
Ache kuweka kiraka.
utakumbuka ya kuwa
Nawe Musa utakumbuka ya kwanza 14.
Inasema 14.
Naam.
Inasema hivi.
Changamka.
Niko hapo mwalimu wangu 14. Inasema Kumbukumbu, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Asante. Shuka.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako.
Siku hiyo wewe wala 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 wala, endelea. Naam. 15.
15 inasema nawe utakumbuka ya kuwa
Wewe Musa, kwa nini usifanye kazi wewe, mtumwa wako, mbwa? Kwa sababu gani? Utakumbuka ya kuwa ulikuwa ulikuwa mtumwa naye na ya kuwa alifanya nini?
ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyooshwa.
Endelea.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako
Yaani kwa sababu tu nimekutoa Misri na nikakupeleka mahali pa amani, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako anakuamuru uishike Sabato.
alikuamuru uishike Sabato.
Nyinyi Walodwa mmetolewa wapi? Mlitoka Misri nyinyi? 35 sheria yake 31 5 1 Kumbukumbu Kutoka.
Kutoka ngapi?
Naam.
30 ngapi?
35:1.
35:1 nasema hivi mwalimu wangu.
Kuna watu wanajipa, unajua hii Adventista haijuani na Musa, haijuani na Torati. Hii ni ya Ellen G. White, imeanzia huko UK. Ndio maana mahali Yesu hajawahi kwenda, Musa hajawahi kwenda, lakini huko ndio imeanzia Adventista hao. Twende.
Inasema
Wakasema sisi ndio wa Sabato. Twende.
Subutu. Inasema Musa akakutanisha mkutano wote
Mkutano wote akawaambia nini?
wa wana wa Israeli na kuambia maneno aliyohusia Bwana ni haya kwamba fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya saba itakuwa ni siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana.
Harakisha. Safi.
Mtu awaye yote,
Sikizeni wa Kristo, mtu awaye yoyote
atakayefanya kazi
atakayefanya kazi yoyote, we kazi yote, hata kama ulichukua tu kufagia ukaanza kufagia pale mbele ya kwako, Ama ulijibebesha maspika ukaleta hapo kwa kiwanja.
yeyote
Ukifanya kazi yoyote
katika siku hiyo atauawa.
katika siku hiyo Atauawa. Njooni mtuambie mmeua wangapi? Ama nyinyi mnafuata Sabato kiholela holela? Kuna dokta, sifai kumsahau bwana daktari. 8:13 kitabu ni cha Ufunuo Waebrania. Mtamsahau aje Daktari Paulo mwenye alikuwa hapendi Sabato wala hajawahi kuishika hata siku moja? Daktari Paulo huyo. Ndio maana Saint Paul ukiona haiwezi kaandikwa kwa SDA, inaandikwa kwa Catholic peke yake. Watu wa Jumapili ndio wanamjua. Paulo, unasemaje kuhusu Sabato?
Waraka wa Ibrania 8:13.
8:13. Naam.
Onyango hajapata hii. Inasema kwa kule kusema.
Ndio maana nahakikisha. Anasema kwa kule kusema.
Kwa kule kusema Agano Jipya.
Kwa kule kusema kwamba kuna agano jipya, Paulo anasemaje?
Amelifanya.
Anasema ile agano jipya imefanya ile agano la kale ikuwe mzee mzee, mambo ya kushika Sabato.
lile la kwanza kuwa kuukuu, Lakini
kitu
kianzacho kuwa kikuu
kitu kianza kuwa mzee mzee iko karibu
na kuchakaa ki karibu na kutoweka.
Andiko peke yake ambao nani Paulo ametaja Sabato, alisema Sabato ni siku ya ibada. 4:9 kitabu cha Waebrania hapo hapo.
4:9 inasema hivi, mwalimu wangu.
Anasema hiyo ni siku ya kurelax, sio siku ya ibada, ni siku ya raha, siku ya starehe. Na siku ya ibada hakunanga starehe. Anasema badala ya kupiga ibada, we enda ufanye raha yako. Soma.
Inasema mwalimu wangu.
Naam.
Basi imesalia raha ya Sabato.
basi Imesalia ibada.
Imesalia raha.
Anasema ilichosalia ni nini?
Raha Ya Sabato.
ya nini? Kwa nani?
Inazidi kusema kwa watu wa Mungu.
Ni raha tu ndio iliyobakia. Kwa nini imebaki raha peke yake? 1:13 Isaya.
Isaya.
Changamka baba.
Niko hapo mwalimu wangu. Moja ngapi?
13.
1:13 inasema. Mwalimu wangu. 13 inasema msilete.
Isaya anaambiwa msilete tena.
Msilete tena matoleo ya ubatili.
Uvumba.
Uvumba Ni chukizo kwangu.
ni nini? Mwaka, mwezi mpya
mwezi mpya, na Sabato.
Na Sabato siyawezi.
Inazidi kusema kuitia makutano.
Safi.
Siyawezi maovu hayo.
Ati ni nini?
Siyawezi maovu hayo.
Kumbe ilikuwa ni
Inasema na makutano ya ibada.
Bas. Twende kitabu kurasa 113. Changamsha mkono.
113.
Lazima tujue, je, wanao wa Kristo hii Sabato kwa sababu je walitoka Misri hawa ama wakapelekwa? Alafu kwa nataka kwenda kwa Yesu pia muda, lakini changamka.
Inasema
Yesu alivunja Sabato vizuri sana na akasema mimi ni Bwana. Mniambie kitu kuhusu Sabato. Sabato iliyo kwa mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Akasema mimi ni Bwana wa Sabato na akaivunja. Kama vile sisi tunasema sisi ni mabwana wa Sabato na tunaivunja. Soma.
Inasema mwalimu wangu. Sabato.
Sabato.
Sabato Si ya Wakristo.
si ya nani? Endelea.
Inazidi kusema. Kwa hakika.
Kwa hakika.
Sabato.
Sabato Abadan.
si sheria kwa Wakristo.
Hakuna Mkristo ukijibebesha Sabato una waste time yako. Endelea.
Bali ilikuwa ni agano kati ya Mungu Na Wayahudi peke yao.
ilikuwa na nani? That is it. Ilikuwa ni agano la Mwenyezi Mungu na Wayahudi peke yao, kwa sababu waliteswa na Farao miaka 40 wanafanya kazi usiku na mchana. Mungu alipookoa kupitia Musa akawaambia wapumzike siku moja wasifanye kazi. Lakini Wakristo walipokuja wakajitwika wakasema hata sisi bana tuliteswa na Farao. Farao gani mlikutana nao nyinyi? Endelea.
Inazidi kusema mwalimu wangu. Wakristo Wakristo Wa leo wamevamia Sabato kamwe isiyowahusu.
ati nani? wanafanyaje? Iwahusu kabisa, wanaivamia tu. Endelea.
Inazidi kusema ndiwe wala sikio.
Iwahusu ndiye wala sikio.
Wakristo wamepotea.
Asante.
Kwa kujisumbua kushika Sabato.
Kwa afadhali hawa Jumapili kidogo, kwa sababu hao kidogo labda wanaweza kuwa na maandiko tusikie yao. Wanajisumbua wale wa Jumamosi kwa kuishika. Endelea.
Nao wanapoteza wengi.
nao Wanapoteza wengi. Ndio maana kuna watu hapo wanaambiwa nyinyi mkienda Jumapili mmepotea, na kumbe labda wao ndio wako sawa. Wanaambiwa wanapoteza wengi. Kwa hivyo nadhani muda wangu ipo hivyo, singojei hata ipigwe kengele.
Inazidi kusema achana na Sabato.
Asante sana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wenye viti naona mmenyamaza, mkaribishi ndio inakuwaje? Haya, Wakristo Bwana asifiwe. Haya, kwanza Waislamu leo nataka niwatangazie kwamba tangu tumeanza mkutano nimegundua vijana huenda watatangazia wawasaidie tujue ni wafuasi wa nani, kwa sababu kuna kitabu wanakitumia na sijui mkija mtuambie kwa hii kitabu mnakiamini, ndio maana mnahubiria nacho watu. Mwalimu, hebu nisomee Yehova Matatani ukurasa 66, sikia 66 page iko hapo.
Naam. Hiyo kitabu walishaenda nacho.
Yehova Matatani iko hapo hapo. Rudisha kwa meza, wakisoma wanatoroka, mimi nashinda wewe. Rudisha huko. Kitabu cha Ibilisi, soma usikie.
Huyu wakaribisha.
Sasa sikilizeni, alafu mkija mtuambie mnakubali maneno ya huyu jamaa anaitwa Yehova. Yeye amesema mwenyewe Sabato iliisha. Alafu kwa nyuma anasema mchungaji Elia ni msabato. Kwa huyu jamaa alichanganyikiwa kuliko watoto. Soma usikie.
Ukurasa
66. Hapo juu umeona anasemaje?
inasema Yehova Shetani.
Haya, ngoja kidogo. Waislamu wangapi wanaamini Mungu ni shetani? Mkono juu. Si unaona? Sasa mnafundisha vitu ambavyo hata hamuamini. Kwa hivyo kitabu cha shetani rudishia shetani, wacha kusomea watu kwenye uwanja.
Yaani amekula kidole.
Kwa hiyo ukija kutumia tu pap, mimi najua wewe Mungu wako ni shetani. Akitumia tena, sawa mwalimu eh?
Na
Tunaweka kabari hapo. Wacha tutege tena arudi atumie. Weka pembeni.
haya.
Tunarudi mwalimu kwenye maandiko. Mada ya leo tunazungumzia kuhusu Ijumaa mwenyekiti, kati ya Ijumaa na nini? Jumamosi.
Hii imeuma watu.
Sasa yeye amesema ilikuwa ni Wayahudi, nimesikia pointi zake, sawa eh?
Naam.
Ilikuwa Wayahudi, haimuhusu yeye.
Ndio.
Tunaanza na kitabu chake kimsaidie. Ukiona cha Myahudi kamata mpaka kiyama. Sikiliza kwa makini.
Naam.
Nipatie Qur'ani 2:45, kuna fafanuzi pale chini.
Haya.
Sawa eh?
Naam.
Ukiona Myahudi aliambiwa usiibe, hawa wanaiba.
Hawa.
Usiue, hawaui. Usizini, hawazini. Wewe ni Myahudi, soma.
Ingawa maneno haya wanaambiwa Mayahudi,
Ingawa safi. Ingawa Wayahudi ndio waliambiwa, lakini
lakini yanawahusu watu wote kama ilivyo ada ya Qur'ani.
kama nani ambaye si mtu na yuko hapa, mkono juu. Mpaka hao wako ndani. Imekauka. Turudi kwa Taurati mwalimu.
Naam.
Taurati 29:14 soma. Hii sheria walipewa Waisraeli peke yao au ni watu wote? Mimi namsubiri na yeye matatani. Yaani kitabu kinasema Mungu ni shetani. Biblia sijui nini, alafu nakitumia. Wewe ni mfuasi wake au nitusaidie tujue soma?
Watuambie.
Maana kimetukana Mungu tangu tulipoanza, twende.
Inasema 14, wala sifanyi na ninyi peke yenu agano hili na kiapo hiki,
Wala nini? Agano hili Mungu anaambia Waisraeli, sifanyi na nyinyi pekee yenu, sije mkafikiri nyinyi mko jangwani pekee yenu. Hapana, twende.
ila na yeye aliyesimama hapa nasi hivi leo
Isipokuwa huyu ambaye amesimama hapa leo, safi, hata na yeye naye.
mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwapo pamoja nasi leo
Oh, kumbe agano linamu kasino ulikuweko wakati huo, agano linaku ndio Biblia isomi kimsikiti msikiti.
linamuhusu, asikuwepo linanihusu
Biblia usomi na kanzu, soma na tai ama shati na Roho Mtakatifu. Ukisoma na kanzu unazama, ndugu zangu.
kabisa.
Ile kwanza uelewe. Isaya 56:2 soma nayo nimsaidie.
Isaya 56 wataelewa tu.
Twende pole pole tu.
56:2 2 Inasema heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye Sabato asizivunje, au azuie mkono wake usifanye uovu wowote, wala mgeni aambatanaye na Bwana
56:2. Heri afanyaye haya. Safi. Safi. Wala mgeni, hata mgeni katika Israeli. Unajua wakitoka Misri na wafundisha walitoka Waisraeli na wengine wasiokuwa Waisraeli.
wa Israeli
Kama Yoshua si alikuwa ni Mkenizi, na wafundisha, soma.
asiseme hivi, hakika yake Bwana atanitenga na watu wake, wala towashi asiseme mimi ni mti mkavu.
Hakika yake. Oh, kumbe mwalimu wangu hata wageni wameruhusiwa kuingia katika agano la Bwana, agano la Bwana.
Naam, la Bwana.
Sasa tuingie kwenye agano la Bwana, sawa eh?
Naam,
Kwa nini Bwana aliwekea watu sehemu hii ili waweze kuheshimu na kuikumbuka katika ibada? Mwanzo 2:1, 2, 3. Alafu tuingie kwenye kwanza kwenye Qur'an imehubiri wewe Ijumaa ni siku ya biashara, si ibada.
kabisa.
Marufuku, tunakuja huko soma kwanza.
Kama leo ni biashara tu.
Kabisa.
Inasema Mwanzo 2:1, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Safi. Siku ya saba. Yaani ni uumbaji huo. Twende. Huyo Mungu si alichoka, aliacha kufanya kazi yake yote aliyefanya.
Alifanya.
Twende mwalimu.
Mungu akaibarikia Siku ya saba
Mungu huyu Kwa ukisikia siku ya saba ya Rishi na wenzenu, siku ya saba kwanza ilibarikiwa, jambo la pili ikatakaswa.
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Unaona, Mungu alijua wanadamu wakiacha bila kupangiwa siku watapotea. Sawa mwalimu eh?
Naam.
Ndio akapatiwa mpangilio kufanya ibada.
Ibada
Akaibariki siku akafanyaje?
akaitakasa.
Akaitakasa. Akaitaja mwalimu wangu Kutoka 20:8, alafu tuje mtavuvia baadaye. Pole pole, leo hakuna kazi.
Kutoka 28.
Alafu Qur'ani inasema kila nabii aliyekuja alifaa kushika Torati, kama ashiki motoni. Nakuja hapo, soma.
Inasema Exodus, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio hiyo. Safi. Mungu anasema Alafu walivyo werevu, hiyo aya ingesema siku ya saba iende kwa sujudu, ungekuwa wanainama hapa sasa hivi.
Okay.
Lakini kwa sababu ni Sabato, msomaji anarudi nyuma.
Wanarudi nyuma.
Kwa hiyo kinachomfaa twende Siku hiyo safi, wewe wala mwana wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Safi. Safi. Kwa nini?
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Maana Alafu
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa Ya Sabato.
kwa hiyo Musa amepewa sheria nini? Tunauliza Qur'ani.
Naam.
Hii sheria Musa ameshaambiwa. Je, Muhammad ulipewa hii au ulipewa ya Ijumaa? Sawa eh?
Ehe.
Ili wawe werevu wanasema kweli.
Naam.
Qur'ani 42:13, andikeni na hiyo soma.
42:13.
Tunauliza kitabu chao, Muhammad ulipewa hii hii ya Musa au ulipewa nyingine? Soma.
Anakupeni, anakupeni sheria ya dini ile ile.
Ati amekupeni nini? Waislamu mmepewa sheria. Unasoma vibaya, dini mpya mwalimu. Hiyo ni Wayahudi. Unawakosea.
Dini ile ile aliyomuhusia Nuhu.
Gani? Waislamu wakapewa.
Nuhu hakuwa Mwarabu. Na tuliyokufunulia wewe na tuliyowahusia Ibrahimu
Wakapewa. Sheria Ibrahimu Waislamu walipewa.
walipewa, na Musa, na Musa, na Musa
Twende. Ati sheria ya Musa Waislamu walifanyaje?
walipewa.
Ukija hapo tusaidie. Sheria ya Musa ilikuwa ni kwenda ibada Ijumaa na kanzu au ilikuwa gani? Uje tusaidie.
Hapo sasa.
Twende polepole.
Na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikane kwayo.
Na Isa au Oh, kumbe msomaji, Waislamu wamepewa sheria ya Musa.
Naam. Ya Musa
Leo mna kibarua. Musa alipewa siku gani? Maana sheria ya Musa mmepewa.
mmepewa.
Sasa msomaji, sheria ya Musa alipewa siku gani?
Naam.
Mje mtusaidie. Nipatie na Qur'ani hiyo 2 umefika huko eh?
2 2:65.
65. Tunarudi huko viwanja.
Oh, walipewa sheria ya Musa.
Na alikuwa anaweka vitu. Ukija sijui maelezo, barabara tunatembea tunavyotaka, twende.
Na kwa yakini
Jana mjanja
mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Safi. Kweli kabisa.
Basi
Wale waliovunja sheria hii ya Musa
tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu ya Musa.
kwa sababu walivunja sheria ya Twende.
Inasema kwa hiyo tukaifanya adhabu hiyo
Teremka. Kwa hiyo tukaweka punishment hii, adhabu hii hiyo.
kuwa onyo.
Na sasa hivi msemaji tunatoa onyo.
Ndio ni onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao
Adhabu ilikuwa ni onyo kwa watu gani? Wale walikuwa katika zama za kina Musa na waliokuja wapi?
na waliokuja nyuma yao, nyuma yao
Kwa wale walikuja nyuma pia wameonywa wasiache nini?
wasiache hii.
Sawa eh?
Naam.
Hawa ambao wamekuja nyuma, Qur'ani inasema kuna watu wamekuja nyuma na imeonya wasisahau hiyo adhabu ya Sabato, maana inakuja.
Sababu
Hawa waliokuja nyuma kina nani? Umefika Qur'ani ngapi?
nilifika kitabu 62.
Ngapi?
Aya yake ni ya pili, aya tatu Inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma, tuliokuja nyuma
Tatu. Soma ya tatu ni nzuri. Safi. Safi. Nani? Ati kumbe waliokuja nyuma kina nani?
Waislamu, na ndio kawaida yao. Hata sasa wamekuja nyuma.
Kwa na waliokuja nyuma msomaji.
Samahani.
Wale waliokuja nyuma wameambiwa wasiache sheria kushika nini?
Naam, Jumamosi manyani Waislamu.
Watakuwa manya. Na waliokuja nyuma kina nani? Sasa mkija wapi andiko mlikuja mbele. Hapo ndio mmekufa jamani, leo hakuna kupumua. Na rudi mwalimu nivutie baruani ambayo alisoma pia baadaye kule.
Oh, manyani subutu kuja katika manyani
Oh, ilikuwa thubutu. 16 Mei 24 safiri na huko.
16.
Leo tuna kazi. Na kama Muhammad ila kushika sheria ya Musa, automatically anatolewa katika orodha ya mitume, atawekwa nje. Qur'ani sisi, Qur'ani inamweka nje, soma.
Na leo tutawaonyesha Muhammad alikuwa mzee wa kanisa.
Kabisa.
Wewe subiri tu.
Kila Sabato ubaa anaingia masjidi, twende.
Inasema hakika, hii ni 16 Mei 24.
Hakika Qur'ani
Hakika siku ya Sabato Jumamosi,
Oh, unasoma vibaya Ijumaa.
Jumamosi.
Kitabu gani unasoma?
Qur'an ndio hii hapa.
Si Biblia, si cha pembeni.
Ah. Ah.
Rudia sasa.
Si pasa mkorofi. Ni Qur'an.
Twende.
Hakika siku ya Sabato Jumamosi, wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa,
Hakika nini? Maliza. Wala Waislamu wanakataza. Rudia tena wasikie.
wala ndio hii mwalimu wangu Qur'an.
Hiyo ni kitabu gani unasoma kwanza? Hebu inua juu watu waione. Ndio hiyo.
Ndio hii hapa.
Ah, sasa soma ndio hiyo.
Ndio hii hapa.
Ah, sasa soma sasa. Wasikilize vizuri Qur'ani.
Unaona shekhe mahali anasema ni kweli.
Aha, asante. Bariki hizo nyingi mbona. Twende.
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Wala siku Waislamu situkuze siku ya Ijumaa. Twende.
na kuiacha Jumamosi.
Nini? Rudia tena hawajasikia vizuri. Rudia andiko.
Yaani anajihurumia. Wala shauri ya Khanas.
Wala
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
safi kama ilivyo katika Uislamu. Okay, na Muislamu mwalimu wangu ameacha Sabato, anakwenda Ijumaa, ameitilafia, anapinga Qur'an, maliza, anakwenda hivyo automatically, maliza.
Naam. Amehitilafiana Qur'ani na anakuwa nyani.
Twende.
Siku ya Jumamosi, siku ya Jumamosi, siku ya Jumamosi ndiyo Sabato.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu takbiri. Thubutu kifo cha mende.
Nimekufa.
Mwalimu wangu, kwa hiyo tushapata, ukiacha Sabato uende Ijumaa unaitilafia.
Naam. Leo utahitilafiana.
Muhammad aliambiwaje? Qur'ani 17:77 soma.
Qur'ani 17 77.
77 soma ndio hiyo. Hiyo ndio ilikuwa sheria ya mitume.
Inaita sura
Hautampata Ibrahimu anapinga Enoko. Enoko ampinge Daudi. Hakuna, ni Muhammad pekee yake nimekuja kuitilafiana. Soma.
ndiyo desturi
Sikia Muhammad, ndio desturi.
ya wale tuliowatuma, tuliowapa utume
Ndio culture, desturi tuliwapo utume. Mtume anaambiwa
kabla yako katika mitume wetu, wala hutapata mabadiliko katika desturi yetu
Safi. Wala nini? Oh, kumbe hakuna mabadiliko katika desturi ya dini.
ya dini ya Musa.
Sheria ni ile ile ya Mungu. Ukileta Ijumaa itakuwa ni yako.
Naam, si ya vitabu.
Si ya vita. Qur'ani 22:52, msaidie na hiyo ndio turudi kwa Biblia sasa.
22.
52 imekauka.
22:52.
Alafu mkija mtusaidie sheria ya kwenda Ijumaa baada ya adhana, nabii yupi kapewa? Tunataka kuanzia kwa Adam vile amuita nabii mpaka kwa Yesu.
Naam.
Nabii yupi alisikia adhana? Allahu Akbar, Allahu Akbar, akaenda msikitini kuswali kama unavyofanya. Wapi kitabu gani? Toeni soma.
Vitabu vimejaa hapo.
Vimejaa hapa, toeni leo.
Watakuja na mkorofi.
Hata Yehova matatani toeni, nimewapa ruhusa, toeni ndio hiyo.
Na mkorofi walete pia.
Walete hiyo, soma.
Na implement walete. Na hatukumtuma kabla yako mtume mwenye kupewa kitabu, wala mtume asiyepewa kitabu chake mahususi, lakini anafuata kitabu cha mtume aliyemtangulia.
Au safi. Lakini oh, hiyo ni point taken. Inakuja pia kwa maswali.
Naam.
Kila mtume aliyekuja alikuwa haji na kitabu cha kupinga mtume aliyemtangulia, anafuata kitabu cha mtume aliyemtangulia.
Aliyemtangulia. Aliyemtangulia.
Swali liko hapo, kati ya Muhammad na Musa nani alitangulia?
Naam. Musa.
Sawa eh?
Naam.
Kwa ili Muhammad asimpinge Musa, anakuja na Ijumaa ama Jumamosi?
Inafaa kuja na Jumamosi.
Akija na Ijumaa ni mpingaji.
Ni mpingaji. Ako opposition.
Sawa, ili asiwe mpingaji, nani kampa sheria ya Ijumaa? Leo tuna kazi zangu 1 2. Hapo una kazi. Sawa mwalimu eh?
Naam.
Yeye imekauka 10 bila.
Naam.
Turudi kwa Biblia tena. Sawa eh?
Safi.
Ezekieli 20:12, nisaidie na hiyo.
Ezekieli. Ezekieli mwenyewe.
Ndio hiyo.
Ezekieli 20:12.
20:12. Kwa hiyo leo tunataka tujue mwalimu wangu, sheria ya Ijumaa nani kampa?
Naam.
Hapo ndio leo tuna kazi. Kama alileta Ijumaa tu pap, namtoa kwenye orodha ya mitume. Twende.
Kabisa inasema tena, naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao
Tena. Na nani? Oh, Mungu alipeana sabato zio ishara kati yeye na watu wa, akatoa Isaya 1:13.
zake na watu wake.
Msilete tena matoleo batili. Uvumba ni chukizo wangu na nini? Na sabato. Sawa?
Naam.
Soma huko.
Isaya
Iko na sababu. Wale watu walikuwa wanatoa masanamu, vinyago, sadaka wanakwenda kwa Mungu siku ya Sabato, Mungu aliwakataa. Soma usikie.
1:13 inasema, msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na sabato
Kijana alitoa huko. Muda ukamuishia eh? Safi. Kwa hiyo walikuwa wanaleta mpaka uvu.
uvumba.
Teremka 16.
16 inasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu.
Jiosheni. Oh, kumbe msomaji, walikuwa ni watu wao wamekwenda kumtolea Mungu siku ya Sabato.
Naam, waovu Sabato.
Ndio maana Mungu anasema jamani, ondokeni kwangu, mimi siwezi maovu hayo.
Haya,
Kwa Qurani 62:9. Narudi kwa kibarua tena huko.
62 9.
9. Haya muhimu hiyo. Hiyo kikoso nafikiri watu watakuwa hapa. Msafara tu mwalimu, hakuna mwalimu.
Kiama kinakuja.
Mauti zitatolewa mawaidha yote mpaka kiyama. Twende.
Inasema 9.
wananielewa eh?
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini,
ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Yaani wanaambiwa fanyeni tu biashara. Ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa fanyeni nini?
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Safi. Barikiwa. Oh, kufanya hivi?
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Kwa kumbe Ijumaa msomaji, wameruhusiwa ni siku ya kupiga biashara kawaida eh?
Naam. Biashara. Naam.
Sherehe yake inasemaje?
Sheria yake inasema siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi.
Siku ya Ijumaa So hii si amri ya Mungu. Haikataza kufanya kazi. Ndio maana siku msomaji akaambia ukisikia hata adhana ileta si Mungu.
Adhana,
So chukua Lulu Marijani iko hapo.
Alula al-Marjan.
Si uko nayo?
Kwa
Ukurasa 124 hadithi ya 213. Nisomee na hiyo pia wasaidie. Ni watu walikaa wakapanga kama vile mnakunywa, tufanyaje sasa? Tutengeze hii tulete hii, wakatengeza. Umefika eh?
Yaani ilikuwa msikiti bora.
Ndio.
Hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhu alikuwa akisema Waislamu walipofika Madina,
Safi. Sikilizeni. Waislamu Waislamu walipofika Madina,
walikuwa wanajikusanya kuisubiri sala na walikuwa ni wenye kukisia muda wa sala. Kulikuwa hakuna wito wa kwenda kusali.
Unaona, wakati wa Muhammad akiwa hai ilikuwa hakuna adhana. Sawa msomaji?
Naam.
Hiyo wao wanapiga kwenye speaker. La barakoa ilikuwa hakuna. Sasa wakafikiria watu watajuaje saa kusali? Twende.
Kumbe hiyo ni speaker ni bid'a.
Ni bid'a, twende.
Na mwisho wa bid'a inasema
Ndio hivyo. Mkunguto eh?
adhana ilikuwa bado haijawekwa.
Adhana ilikuwa hakuna wakati wa Mtume.
Siku moja wakalizungumzia hilo.
Walikutana mahali wanakunywa chai wakaanza kutufanyaje jamani? Wakazungumzia msikiti board, sawa eh?
Ajenda ikaletwa.
Si church board, msikiti board, twende.
Ajenda ikashuka.
Ikashuka.
Hilo baadhi wakasema tengenezeni na wekeni kengele kama kengele ya Manasara.
Hilo. Wengine wakasema Yaani watengeze kengele kama Wakristo wakati huu.
Wakati huo.
Ndiling dong dong, ili waje kusali. Wakaona hii haitafika mbali. Endelea tena.
Na baadhi yao wakasema bali liwe tarumbeta kama baragumu la Mayahudi.
Baadhi yao wakapropose Waweke tarumbeta msemaji kama lile pembe, sawa si eh?
Naam.
Pom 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 pom. Salamu mwingine akasema hiyo ni hatari. Endelea tena.
Inakaa taarifa ya habari.
Ndio hiyo.
Omar wa kwanza kuleta pendekezo.
Omari Omari ni wa kwanza kuleta pendekezo.
Kumbe si Muhammad.
Si Muhammad.
Nimesoma lesson hapa.
Si Jibrili.
Si Jibril.
Si Mungu. Anaitwa nani?
Omar.
Twende.
Omar wa kwanza kuleta pendekezo la adhana.
Omari Akasemaje?
Akasema kwa nini hampeleki mtu akatoe wito adhana wa sala? Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akaamrisha, Ewe Bilal, simama utoe adhana.
Mtume Muhammad huyo safi nani? Bilal bin Rabah, Oh, hapo ndio mara ya kwanza adhana inatengenezwa.
Inatengenezwa.
Ndio leo unaisikia msikiti Si Mungu, si malaika, si mtume.
msikitini.
Kama ni Mungu na malaika njooni mtoe. Hiyo ni speaker kila siku inaileta hii. Ondoeni. Si Mungu, si mtume, si malaika, si malaika. Waebrania 4:9 malizia na hiyo.
Yaani mtume yeye aliidhinisha tu baada ya Umar kulete.
Aliidhinisha tu. Bas, si Mungu, si mtume, si malaika. Twende.
Inasema Samiri anasema hapo sawa.
Hatari sana eh? Hapo sawa.
Inasema 4:9 Inasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu
Ndio hiyo. Basi raha kwa watu wa Mungu. Hebu nena watu wa Mungu wa mikono.
Mimi mtu wa Mungu.
Kuna wajomba hapa. Baadaye.
Maruhani sijui.
Marko 2 mwalimu wangu.
Marko 2
27 28 tumalizie na huko. Na wajomba hapo nachunga.
Nilikuwa Muislamu sasa hivi ningehama.
Magongo mwisho Mombasa. Hatari huko, twende.
Hatari sana. Akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Akawaambia Sabato safi,
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Basi huyu Yesu wa nini? Hii andiko imeisha.
Limeisha.
Yeye aliposema akasema Yesu alivunja na nyundo ama msumari, kuja unisaidie.
Alivunja.
Kwa andiko gani? 5:17 Mathayo, Yesu anasemaje?
5:17.
Mathayo.
Msidhani ya kuwa msidhani ya kuwa na alikuja kuitangua Torati au manabii.
Mimi Yesu safi au Maliza.
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
La, bali Maliza.
Kwa Amini nawaambia,
Angalieni vile Yesu ni mwaminifu jamaa yake. Mimi sijakuja kumpinga Musa wala Daudi.
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie, yatimie, yatimie.
Safi. Wala hata hata yote hata yote. Luka 4:16. Sijapigiwa kengele, mimi naendelea, hakuna shida.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato Yesu
Yesu huyo. Safi. Huyo ni nani? Si Muhammad, ni Yesu.
Yesu Sabato, Sabato, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Siku gani? Ijumaa. Safi. Yesu kama Oh, huyo ni nani msomaji?
Yesu Kristo.
11:29 Mathayo.
11:29.
Mathayo.
Yaani na ukatae uende tena leo uende msikitini.
Hatari, leo nimeweka mitego, wakija wateguli. Oh, asante, barikiwa shehe. Nitarudi baadaye na nyundo, si aje?
Haya.
Haya.
Basi wale ambao wangependa kufundishwa mafundisho kama haya na kufundishwa pia watu waelewe Biblia ni bure. Kuna lesson siko pale, unapita tu kidogo pale, unaona huyo mwalimu alafu anakupea lesoni za kusoma. Yesu alisema mmepewa bure, toeni bure. Sadaka utapeleka kwa kanisa yako. Sawa sawa. Kwa hivyo wale ambao wangependa kujifunza, ona pale, pita pale pale nyuma, upite hapo kwa mwalimu pia akupate kukupea lesson upate kujifundisha Biblia. Kwa hivyo mwalimu, dakika 10.
Asante sana mwenyekiti. Unajua jana hapa Onyango alipokuwa aliambiwa panda urombosi, angalia vile ametumia nafasi nyingi. Walikuwa na dance.
Ati unarombosa, anacheka.
Onyango umenifurahisha sana. Sisi Waislamu mbona tunakubaliana vizuri na hiyo kitabu? Waislamu wangapi hawakubali kuwa Allah si jina, Yehova si jina ya Allah? Mkono juu. Sote tunakubaliana eh. Ukisema Yehova unakusudia ule mwingine tu. Kwa hivyo tunaikubali vizuri, usitoroke.
Mungu wetu anaitwa Allah.
Sisi Waislamu tu hatukubali kwamba kuna mtume amerogwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na shetani, hatukubali. Mbona nyinyi mnasoma kitabu tuteti? Mbona yenu tukigusa tu kidogo hivyo mnaanza kuwaka? Hiyo ni ya kwanza. Point ya pili, nimegundua kuwa mimi nilikuwa nafanya kazi kubwa kumpeleka Onyango University nikijua huyu ni mtu wa UK, United Kisumu, ataelewa. Lakini kumbe nilikuwa nafanya gani? Nilikuwa najichokesha bure. Wakristo, hebu Wakristo wa Sabato peke yake wainue mkono. Wa Sabato, asanteni. Kuna tofauti kati ya amri na sheria ama hakuna? Amri na sheria iko, lakini huyu sasa anatoa Qur'ani sura 13 43 13.
Kiswahili ni ngumu mwalimu wangu.
Hapa tumepatiwa sheria, hatujapewa amri. Sasa wewe unashindwa kuelewa hata Kiswahili lugha rahisi jamani.
43
Wakristo jamani, mnatupa kazi tuwafundishe Biblia, tuwafundishe Kiswahili. 43:13
42:13.
shar'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan.
Inasema ni 42:13 inasema amekupeni sheria ya dini ile ile.
Amri bana.
Subutu. Anaitwa inasema aliyomuhusia Nuhu na
Na nani? Na tuliokufunulia.
ananichekesha, na tuliokufunulia wewe na tuliohusia Ibrahimu na Musa.
Twende. Tulia, acha tuangalie sheria ya Musa ambayo hapa usifunge Qur'an. Nataka kwa Qur'ani 5:45 sheria aliyopewa Musa. Je, pia sisi tulipewa? Qur'ani imesema mmepewa sheria, na uzuri leo Onyango amekubali. Hao manabii wote walikuwa ni Waislamu na wamepatiwa sheria moja. Asante sana, unanirahisishia kupunguza kutangaza Uislamu. Twende 5:45.
5 45 inasema hivi mwalimu wangu.
Angalia sheria ya Musa pia sisi tumepewa, tulioandikia nini?
Inasema humo katika Taurati
Huko katika Torati sheria ilikuwa gani?
tuliwaandikia ya kwamba mtu huuawa kwa mtu.
Mtu kwa nani? Katika Torati iliandikwa ukiua mtu hata wewe unauawa. Ndio sheria ya Qur'an. Na nini?
Inazidi kusema mwalimu wangu, na jicho
Na mtu ukimtoa jicho wewe pia kwa jicho.
kwa jicho.
Ndio sheria iliyokuwa Qur'ani. Wakristo bana, tusidanganyane. Kwani Yesu alikuja kufuata akasema jicho kwa jicho, ama alisema mtu akikupiga huku mgeuzie huku? Akikuibia TV umpe na DVD. Akikuibia simu mpe na chaja. Si ndio imeandikwa? Nyinyi mnaamini Yesu alikuja kuleta neema, mbona leo mnapinga? Ama hawa wachungaji wanawafundisha wanawachanganya? Kwa sababu huwezi elewa kama sheria ya Musa ilikuwa ni mtu auawe kwa mtu, ije tena uambiwe hapana, mtu akiua mtu unaweza ukamwacha tu, akikupiga huku umgeuzie na huku, akiua mtoto, akiua baba unaambia uwe pia mtoto unampatia free. Hakuna kitu kama hiyo.
Kwa hivyo mchungaji hapo hivyo nadhani ni lugha tu. Agano, hasa Mungu amefanya baruani baruani baruani.
Baruani
Kuna maneno ya Mayahudi amesoma akasema ndio Qur'ani nasema, alafu wale wasiojua Qur'ani wakashangilia. Hebu twende hapo haraka haraka 16 124.
16.
124.
Hakika siku ya Sabato Jumamosi,
Hakika hii ni Qur'ani peke yake. Nimemwambia andiko kama ile hawezi pata kwa Biblia, na akaniunga mkono akasema ndio, kwa Biblia hakuna, lakini kwa Qur'ani yenu iko. Sisi tunasema ndio iko, kwa sababu Qur'ani yetu inajua kila kitu. Ma faratna fil kitabi min shay, haijawacha chochote kitabu, imeelezea kila kitu. Asante sana. Piga ufafanuzi yake ambayo aliongeza chumvi na askari.
Inasema siku ya Jumamosi ni siku ya Sabato, kwa sababu ya kuitukuza haikuwa katika sheria ya Ibrahimu.
Siku ya Jumamosi endelea.
Hayo walilazimishwa Mayahudi tu ambao hata hawakuwapo zama za Ibrahimu.
Sawa. Umeanza ngapi?
Ni 24 mwalimu wangu.
Anza mwanzo kabisa.
Inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa.
Hapo alipoanzia ndo unapataka, wala sio kuitukuza Ijumaa. Hii maneno ni ya nani? Anainua juu anasema ni Qur'ani. Ule muongo ule. Da, si bure ndio ile imei. Da. Twende, anasema ni Qur'ani na ni maelezo. Si uache kudanganya watu. Sema ni maelezo. Soma.
Inasema na kila anayetaka kushuhudia basi aje ashuhudie, wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyokuwa katika Uislamu.
Soma ya maelezo. Sio Kama nani alikuwa anasema maneno haya? Endelea.
Inazidi kusema kuwa ni kukhitilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahim kama wanavyodai Mayahudi.
Na nini? Kama nani? Kumbe ni Mayahudi. Sasa unakuja kuambia ni Qur'an na ni Mayahudi ndio walikuwa wanadai kasina, lakini sawa, tutakuelewa. 2:45 Qur'ani.
2:45.
Sasa hii ni mambo ya Sabato kweli? Hii si mambo ya Sabato, sio kila kitu Wayahudi walikuwa wanafanya sisi tufanye, hapana. Hii ni mambo ya swala na zaka. Twende.
Inasema ufafanuzi yake madaire kwa aya.
Anza aya kwanza ile.
Aya inasema
Yeye hakusoma aya kwa sababu alijua aya itamdunga, akaenda kwa ufafanuzi na akasema ni Qur'ani. Soma.
45 inasema najisaidieni katika mambo yenu kwa kusubiri na kwa kusali.
Inasemaje? Kwa nini? Kwa kusubiri, wastainu bisabri wasala.
Wassalat.
Haya mambo mawili ndio walihusiwa wale waliokuwa kabla, na sisi pia tunakubali. Hapa kuna Sabato.
Subutu.
Sasa mbona unaongeza?
Wasi unajua mwalimu.
Jamani. Haya twende, anasema Waislamu waliokuja nyuma. Sisi kwani tuna kifua? Qur'ani sura ya 9 aya 100 aliniambia nimuonyeshe Waislamu waliokuja mbele. Ulifikiria hakuna?
9 ngapi mwalimu wangu?
100 wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar.
Inasema mwalimu wangu, na wale waliotangulia
Iseme na wale waliotangulia katika nini?
wakawa wa kwanza katika
Katika Uislamu.
Uislamu.
Kuna wale wametangulia sisi vizuri wakawa katika Uislamu. Mmoja wapo wao ni nani? Baruani 3:52. Hao walitutangulia wakawa Waislamu. Yesu na wanafunzi wake hawajawahi kabisa kuingia katika mambo ya Adventista. Na nakuonyesha alivunja vipi. Si ulikuwa unataka nikuonyeshe? Changamka 40:52.
52.
Falamma ahassa Isa minhumul kufra. Dakika ni tatu ni kidogo hizo.
Baruani 3:52 nasema hivi mwalimu wangu.
Iseme basi.
52 nasema Isa alipohisi kuwa
Isa alipohisi kuwa pana nini?
kati yao pana ukafiri, alisema nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Yesu alisemaje? Nani wa kutangaza? Endelea.
Wanafunzi wake wakasema sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba sisi
Hakika tumefanyaje? Nashuhudia sisi wanafunzi wako Yesu ni nani?
hakika ni Waislamu.
Ni Waislamu. Ndio maana hawajui mambo nyinyi mnawawekelea. Yesu ulivunja vipi Sabato? 5:17 kitabu ni cha Yohana.
Yohana
Aya, unafikiria hakuna? Mimi nilikuwa alafu hapa anakuja kusema oh, adhana ilikuja na Omar. Omar alikuja kuelezea, mbona hukueleza nani aliyetoa amri akaambia Bilal panda uadhini? Na Bilal alipopanda adhini alipanda kwa amri ya nani?
thubutu.
Jamani Wakristo.
Hawawezi wakafika hapo mwalimu wangu.
Soma tu lakini tunawaelewa.
5 anacheka.
Mimi ningekuwa Mwadventista leo ningewacha hiyo. Singekubali nikae huko, afadhali ningeenda Jumapili kidogo huko kuna mangoma ngoma. Twende.
5 ngapi?
Unajifanya serious na hakuna kitu. 5:17. 17 Yohana.
17 inasema mwalimu wangu.
Alafu nataka nimuonyeshe adhana pia Yeremia alikuwa anaadhini. Wewe twende.
Alafu Onyango ametoka Lodwar na jina tukufu.
Twende vitu.
Inasema 5:17.
Inasemaje?
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi.
Anza 16.
Kwa sababu Wayahudi wakamuudhi Yesu, kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Kwa sababu hiyo walifanyaje? Walimuudhi Yesu. Kwa nini? Alifanya hayo siku ya Sabato. Yeye alikuwa anafanya kazi. Alipoulizwa akajiteteaje?
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi
Akawajibu, nyie mnaniambia nini bwana? Alisifanya kazi aje? Baba yangu anafanya kazi hata sasa.
hata sasa, hata sasa
Na sisi tunawaambia Jalla Jalalu anafanya kazi kila siku, kula yaumin huwa fi sha'n.
huwa fi sha'n, wala Mungu hachoki.
Hacho Qur'ani 50:38. Aye, nilikuwa nimesahau hiyo.
50
Ati Mungu anastarehe. Wewe Mungu akistarehe nani atajibu dua zako? Mungu akistarehe si utamtoroka uingie peponi? Mungu gani huwa akustarehe jamani? Twende 50:38, walaqad khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam wama massana min lughub.
50 wama masana min lughub.
Shuka vitu
Inasema hii mwalimu wangu, na tumeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo kati yao katika nyakati sita, wala hayakutugusa machovu.
katika wala kutugusa. Hakuna machovu ya kumfanya Mungu apumzike, ako fresh kila siku, kila time. Hakuna akiwa leo anapumzika, apumzike wapi? 31:31 Yeremia.
Yeremia,
Sijui mnamuonanga Mungu aje wa Kristo, yani katika imani yenu mnamchukulia aje? Mnatuchanganya sisi Waislamu mjue. Twende.
mwalimu wangu, umeua gogi.
Lazima aje kwa akija hapa mimi nataka, unaona vile natumia space kidogo. Onyango unajua tunaenda mpaka huko, akuje hivi aseme hivi.
Anaitwa Onyango Rombosa.
Anajua kurongoza. Huyu kuna mtu hapa alimuita. Twende Alex.
40 ngapi?
31 31 Yeremia.
31 31.
Anakuja huko anasema alifanya nini?
Anarombosa.
Asante, time imeisha. Tutakuja kusoma kwa maswali.
Sawa sawa. Hiyo ni ndugu zetu Waislamu, dakika 10. Haya basi, wale ambao walikuwa wanaendelea kuchukua zile lesson, unachukua unaenda tu unasoma, tunakuja tunasahihisha, tunakupea point sawa sawa, unapewa zingine mpya unarudisha na tunakumakia tu. Tukishamaliza hivyo hata tutakupea ka certificate ka kusoma Biblia sawa sawa. Jumamosi tutakuwa na graduation, wale ambao watakuwa wamesoma hiyo masomo, mtakuwa ni watu ambao unaweza tembea hata unaambia mtu Biblia inasema hivi sawa sawa. Tunafundisha watu bure na mtapata shule ingine kama hii sawa sawa. Dakika 10 mwalimu.
Asante. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane jameni. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, asalamu alaikum. Hata salamu hamtaki bwana. Nyinyi wa vipi bwana? Salamu tu.
Wanasema
Sema alaika eh. Acha niachane na Samii. Kuna andiko lake hapo. Kwa nini unasema hivyo? Ya kwanza, nimekuwa nikifuatilia sana mwalimu wa Kiislamu kwa hoja zake ambazo alikuwa anazitoa, na kuna vitu vingi tu kwa kujaribu kudefend, lakini mimi sijaona jambo la mshiko pale, maana mambo mengi amefanya Onyango, amefanya Onyango, amezunguka naye anazunguka tu Onyango amefanya. Mada ya leo sio Onyango, mada ya leo ni siku sahihi ya ibada ni gani? Yariki amecheka anasema yenyewe ni kweli, kwa sababu lazima tupitishe katika maandiko matakatifu. Hii siku ya ibada ni gani? Je, ni Ijumaa ama ni Jumamosi? Lakini katika maandiko, maana kitu nilichomsikia akisema kwamba Qur'ani ndio tunategemea ituonyeshe Sabato ni Jumamosi. Sisi hatutegemei Qur'ani bwana. Mimi nakutolea kwa Biblia, andika hiyo 16:25 kitabu cha Exodus, Holy Bible. Yaani nakupatia katika Biblia alafu katae kunywa maji ukitulia pole pole. Ashacheka. Sawa mwalimu wangu.
Vijana wadogo.
Ndio tunajifunza tu pole pole.
1 2.
Exodus 16:25.
Mike ni Uchamende inasema hivi.
Naam. Haya.
16 inasema 16:25 Holy Bible.
Ndio. Holy Bible.
On Saturday, on Saturday, on Saturday.
Rudia tena. Rudia tena. Ni kitabu gani unasoma?
Biblia.
Soma tena.
Holy Bible. On Saturday,
Unaona anacheka vizuri. Ashaelewa. Maliza tena, maliza hiyo tu mwalimu wangu.
Moses told the people,
On Saturday, Moses told the people.
Today is the Sabbath.
Today Kwa hivyo Biblia inaeleza Sabato ni siku gani?
Jumamosi.
Si ni Biblia hiyo?
Biblia hiyo.
Weka kando. Yeye akasema alipokuja akasoma mwalimu wangu 16 124 akasema maelezo.
Jamani.
Nikashangaa na yule Muislamu, kumbe Qur'ani imejaa maelezo, lakini kuna kitu hajasema mwalimu wangu. Hata sio hiyo Farisi 64 68 44. Kumbe ni maelezo, ni visa, ni hekaya kama za Abu Nuwas tu, hakuna kitu kingine.
Farisi ngapi?
68 44.
Oh, niache na wanaokadhibisha hadithi hii Qur'ani.
Mwalimu wangu. Gani? Ah, tu hiyo ni mwalimu wangu.
Hadithi hii Qur'ani.
Gani? Kwa hiyo Qur'ani nini?
Ni hadithi.
Ndio sababu anasema ni maelezo, kumbe ni hadithi pauko pakawa.
Ndio hiyo.
Sisi tunaangalia hoja muhimu vile imeenda. Mwalimu wangu, unajua umefundisha watu wakaelewa vizuri kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi, na hiyo Sabato ikiwa siku ya Jumamosi, Qur'ani ikawaambia nini?
Naam.
Tunarudi hapo. Unajua hawataki tuisome mwalimu wangu, ndio sababu wanakuja kupaka maelezo sijui ni Qur'ani 16 baruani 124 tena rudia hiyo.
Hawataki. Naam. Imekauka.
Imekauka hiyo, huwezi futa. Yaani ukikataa hiyo, kasi mkuja ufute hiyo, urarue uweke hapo kanyaga useme hii si Qur'ani. Uone.
Hatujui.
Soma mwalimu wangu.
Inasema hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Hiyo ni Qur'ani. Hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Jumamosi.
Nipe tanibii mwalimu.
Tanbihi inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa.
Subiri kwanza, ni kitabu gani unasoma mwalimu wangu?
Qur'ani hiyo.
Inua tena watu waone.
Ndio hii hapa.
Unajua wanasema wote tunasoma vitu hivi. Hiyo ni Qur'ani.
Wanasema si Qur'ani, hii ni Qur'ani.
Hiyo ni Qur'ani.
Hii ni Qur'ani.
Sio kufanya ni Qur'ani inasema. Maana utasema ni Biblia inasema hiyo.
Sio maelezo ya gazeti.
Na hiyo si pasta mkorofi.
Ni Qur'ani.
Ni maelezo ya nini?
Qur'ani.
Soma mwalimu tanibii. Samira anataka kuangalia kama ni kweli. Soma mwalimu.
Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa
Unaambiwa sio kuitukuza siku ya Ijumaa
na kuacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Unajua wanafanya makosa mwalimu wangu. Siku ya Ijumaa ni siku ya kufanya biashara, siku ya kwenda kazi, siku ambayo Mungu amesema usifanye kazi ni siku ya Sabato, siku ya Jumamosi. Siku ya Ijumaa ni ya kazi gani? 62:9 kitabu cha Qur'an.
Inasema
Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Sabato ndio umeambiwa usifanye kazi ambayo itakuletea mshahara. Siku ya Ijumaa enda lima, enda fanya biashara zako zote, lakini ujue si siku ya ibada. Soma mwalimu wangu.
Inasema enyi mliamini,
Sikiliza, ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini.
ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
Na nataka usikilize vizuri andiko hili la Muislamu na Mkristo. Kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku gani?
Ijumaa.
Swali mimi najiuliza mwalimu wangu. Thursday kunaadhiniwa?
Kuna kazi huwa unaona wanaadhini.
Na Monday na Tuesday Kwa nini mnakuja kusema hapa kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa?
Wanaadhini. Wanaadhini.
Ni kuonyesha kwamba mnataka tuone Ijumaa ni siku special, lakini sio hivyo. Soma tena mwalimu wangu.
Ujanja wa chura kuvaa bukta. Inaendelea kusema
Naam.
enyi mlioamini,
Sawa mwalimu.
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Kukiadhiniwa yaani ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, na ulikuwa unauza, ulikuwa ukisikia Allahu Akbar, fanya nini?
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Acha hiyo kazi, nendeni upesi. Sikiliza Kiswahili, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu. Kutaja Mwenyezi Mungu namna gani? Si ukikimbia msikitini kusema Allah na unarudi biashara.
Ndio hivyo.
Hiyo ndio Qur'ani imesema. Mambo ya ibada pale hakuna.
Hakuna
Nendeni upesi kutaja jina la Mwenyezi Mungu. Hiyo inakushia pale mwalimu wangu.
kabisa.
Tanibii soma sasa.
Tanibii nzuri sana.
Sana.
Siku ya Ijumaa haikatazi kufanya kazi.
Siku ya Ijumaa Siku ya Ijumaa haikatazi kufanya kazi.
Kinyume
Lakini ile siku ambayo imekatazwa usifanye kazi ni gani? 31:15 kitabu cha Exodus mwalimu wangu.
31 Exodus.
Exodus.
Alafu kuna umra na hija usisahau.
Nataka niwaonyeshe leo Muhammad alikuwa msabato. Leo hii saa hii nikitoka hapa.
Kazi itafanya siku sita.
Kazi itafanywa siku sita.
Lakini siku ya saba ni sabato kustarehe kabisa.
Kwa hiyo maandiko yanasema kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ambayo ni sabato, ni sabato ya kufanya nini?
Kustarehe kabisa. Sabato takatifu kwa Bwana Mungu wako.
Ndiyo.
Kila mtu atakayefanya kazi katika siku hiyo, inaendelea kusema kazi yote katika siku hiyo hakika yake atauawa.
Kwa hiyo Mungu anasema hiyo siku ya sabato si ya kufanya kazi, na maandiko yanasema yeyote atakayefanya kazi katika siku hiyo hakika yake atauawa. Sio sisi tutaua, mwalimu wangu, ieleweke.
Hata
Atauawa. Mungu anakuja kumwangamiza, hata wewe kazi ukiwemo. Ukikataa kushika sabato, subiri moto wa jehanamu uchomeke, si kuenda kuota.
Fi nari jahannama.
Ya pili mwalimu wangu, khalidina fiha abadan.
Ndio hiyo.
Ya pili mwalimu wangu, kwa nini lazima tuwahubirie wapate kujua? Hebu soma 46:1 kitabu cha Ezekieli kwanza.
Mungu amesema siku sita wewe fanya kazi yako, enda uuze, fanya mambo yako yote, lakini siku ya Sabato ni Sabato ya Bwana Mungu wako, usifanye kazi yoyote katika siku hiyo. Soma mwalimu wangu.
Ezekiel 46 inasema kwa wanaonukuu na kuandika, Bwana Mungu asema hivi,
46:1. Ndio. Oh, kumbe si kasina anasema.
Bwana Mungu asema hivi, lango la ua wa ndani lielekalo upande wa mashariki litafungwa siku sita, sawa eh?
Bwana Mungu anasema hivi, ndio, ehe, ndio,
Za kazi, lakini siku ya Sabato litafunguliwa.
kwa sababu unaona kanisa linafungwa siku sita, hakuna shughuli zinaendelea pale. Ikifika siku ya Sabato linafunguliwa, watu wanaenda kufanya kazi kama vile Muhamadi alikuwa anafanya. Ukurasa 48, mwalimu wangu, inaitwa hija, ziara na umra.
Inasema inasema hivi tena, yani mtume huyo
Ni kitabu cha Waislamu hiyo, si pasta mkorofi wala
kinaitwa hija na umra.
Wanaofanya hija kina nani?
Waislamu uende msikiti wa Quba akaswali mtume
Hija. Soma mwalimu wangu. Ehe. Huyu ni Muhammad akaswali mtume, ndio.
SAW alikuwa akienda kila Jumamosi.
Ati alikuwa anaenda kila siku gani?
Muhammad alikuwa anaenda kila Jumamosi, kila Jumamosi kwa miguu au kwa kupanda mnyama.
Alikuwa anaenda kila Jumamosi, ndio. Kumbe Muhammad alikuwa anafanya ibada yake siku gani?
Jumamosi.
Muhammad alikuwa mzee wa kanisa, msabato kabisa. Alikuwa anafanya ibada. Kasimu anasema, "Hii gani hiyo? Rudia tena mwalimu wangu." Kasimu anafanya mikono hivi ni kama anaomba.
Chamende.
Alikuwa anaenda sasa, kama hakuwa anaenda hivyo mwalimu wangu, tutalewa hadithi yoyote pale Muhammad alikuwa anafanya ibada siku ya Ijumaa msikitini siku ya Ijumaa, lakini inasema alikuwa anafanya ibada yake siku gani?
Msikitini. Jumamosi.
Siku ya Jumamosi. Kwa sababu gani? Hiyo ndio siku ambayo Bwana ameiweka pale watu wapate kumfanyia. Ukikataa kushika Sabato kwa macho ya Mwenyezi Mungu utakuwa namna gani? 20:16 kitabu cha Ezekieli.
Ezekieli huyo inasema hivi, Chamende inasema
20:16. Naam. Na ukielewa huu jamani, usikae msikitini, njoo kwa Yesu. Yaani ukija kwa Yesu Samir utapendeza sana. Unaona vile unavyotabasamu?
huyu
Yaani unatabasamu kama deacon. Yaani wewe ni deacon in waiting.
lakini tukimpa shemasi ataenda kaiba sadaka.
Haya, sema mwalimu.
Kwa sababu
Naam. Ukikataa kushika Sabato kwa macho ya Mwenyezi Mungu utaonekana unafanya kitu gani? Soma.
amefurahi, anajua kazi hawezi. Nasema kwa sababu walizikataa hukumu zangu,
Na sawa, kama huyu walikataa hukumu zangu,
hawakwenda katika amri zangu,
hawakwenda katika amri zangu.
wakajitia unajisi sabato zangu, kwa maana mioyo yao iliandamana na vinyago vyao.
Sawa, kwa maana kwa hivyo unapokataa kushika Sabato, unapokataa kushika amri ya Jumamosi, mwalimu wangu, kwa Mwenyezi Mungu ni kama ambaye unaabudu vinyago, unaabudu masanamu.
Naam.
Na huyu akasema sheria na amri ni vitu viwili tofauti. Akasema wao wanashika amri ya Torati. Si alisema hivyo mwalimu wangu? Qur'ani sura ya 4:47, soma hiyo.
Ajui kijana.
Anasema imemaliza. Ndio hiyo tunamaliza.
Enyi mliopewa kitabu, aminini mlioteremshiwa, yasadikini yale yaliyomo nanyi, kabla ya kugeuza nyuso zenu kisogoni.
Sawa? Ndio. Haya, chama nimefurahi, wacha malizia hapo.
Amepiga
Tutasoma.
Aya, wakati wa dakika 10 umeisha.
kelele kwa nguvu.
Tunaingia sasa wakati ule mtamu wa maswali, naitwa kukurukakara, uliza ujibiwe. Na kuna ndugu Mayaka nilimwona hapa, alikuanga kipindi ya uliza ujibiwe, na nilimwona Lundwai, na sijui aliendea wapi. Okay, kwa hivyo wale ambao walikuwa wanaendelea kusoma hizo lesson, mtaweza pale mnachukua hizo lesson, unaenda unasoma soma tu, tumebaki siku 2. Unaweza chukua na uende usome zote leo usiku na umalize. Sawa sawa. Sasa ndio ngojea tu graduation, tutakupea certificate ya kusoma Biblia kwa sababu hiyo ni masomo kweli kweli. Kwa hivyo dakika somo leo lilitolewa upande wa ndugu zetu. Kwa hivyo upande wa Wakristo mtakuwa ni wenye kuuliza swali dakika 3.
Haya, mwalimu upo?
Haya, nimejaa.
Asante sana. Kwanza kabisa kuna andiko moja tu yani kuna swali ndogo tu nataka niweze kuuliza, kwa sababu hapa ni kati ya Ijumaa na Jumamosi, gani siku ya ibada?
Uliza. Naam.
Kati ya Ijumaa na Jumamosi, gani siku ya ibada?
Na Jumamosi.
Tangu nimekaa pale Waislamu wametumia dakika 30 kufikia saa hii hawajanipa hata andiko moja inayosema ya kwamba Ijumaa ni siku ya ibada.
Ya ibada.
Ijumaa ni siku ya nini?
Ibada.
Sasa kwa sababu wao wanaamini ya kwamba siku ya Ijumaa ni siku ya ibada, wanipe andiko moja inayosema Ijumaa siku ya ibada, tutafanya ibada siku ya Ijumaa kule wapi?
Mbinguni.
Kule wapi?
Mbinguni.
Ijumaa ni siku ya ibada kule wapi? Yaani kila mmoja sikiza hii vizuri sana. Ijumaa ni siku ya ibada, tutafanya hiyo ibada siku ya Ijumaa wapi?
Mbinguni.
Sisi Wakristo wote hapa tutafuata wao. Mwalimu, sasa wacha tuangalie ndani ya maandiko.
Labbaik. Naam.
Mungu mwenyewe anatufundisha namna gani mataifa yote wanafaa kufanya ibada siku hiyo. Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume
13 mstari wake na 42, enda mpaka enda uruke pia 40 na ngapi na 4.
42. Niko hapo hapo.
Soma.
Inasema na walipokuwa wakitoka wakamsihi mwambie maneno haya sabato ya pili.
Hao ni mitume walipokuwa wanaondoka, watu wa mataifa wakawasihi waambia hao maneno haya sabato ya ngapi?
Pili.
Maliza.
Hata sabato ya pili watu wengi wengi, sabato Jumamosi hiyo, wakakusanyika
Hata sabato ya pili watu wangapi? Juma ngapi hiyo? Watu wengi wakakusanyika karibu mji wote.
karibu mji wote
Siku gani?
sabato, wasikie neno la Mungu.
Walisikie nini?
Neno la Mungu.
Watu wote ama watu wengi karibu mataifa nzima.
Mwalimu wangu, watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikia neno la Mungu.
Ndio, karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Haleluya!
Amen.
Hiyo ni maandiko matakatifu. Ya pili, Musa mwenyewe alikuwa pia msabato huyo. Kitabu cha Matendo ya Mitume mwalimu 21, yani 15:21.
Naam. Niko hapo.
Soma.
Inasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirie mambo yake katika kila mji,
Nini? Tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio maneno yake kwa kila mji.
husoma kila sabato katika masinagogi.
Maneno ya Musa inasomwa kila sabato wapi?
Masinagogini.
Lakini wao wanakuja wanasema Musa alikuwa anafanya namna gani? Asante, hiyo imeshaeleweka. Ijumaa siku ya ibada mbinguni.
Haya,
Hata hapa tu haina shida.
dakika 5. Ariti. Na Ariti bwana anaweza kuwa mwimbizaji wa kwaya mzuri sana. Kama ataiba sadaka basi tu atakuwa mwimbizaji wa kwaya. Ariti, siweke wimbo bwana.
Sio mwimbishaji, ni mwimbaji.
Mwimbaji eh?
Tumia Kiswahili kwanza, ukijua Kiswahili tukuje tuongee. Aya, dakika zangu 5.
Kiswahili ngumu.
Maana unaharibu Kiswahili alafu unataka kujitetea na mimi. Tulia we mzee. Huyu bwana kijana mdogo leo ametakini. Ukisimama hapa anakaa kama Lord wa Boys High School Form 1. Unaona vile amevaa? Huyu kijana wa shule tu.
Juzi nilikuwa na 61 years, alafu leo nimeshuka.
Kwa hivyo wewe tulia kijana wa shule, umetaki umefunga mshipi kwa tumbo. Anauliza swali ndogo tu, najibu kwa sekunde 2. Anauliza, je, huko mbinguni mtatumia sabato gani? Huko
Wewe endelea.
aya, njoo uulize.
Wewe jibu, endelea.
Jibu yenye ulisikia. Jibu yenye ulisikia.
Aya. Aya, mimi najibu yenye ulisikia. Yeye alikuwa anang'ang'ania kwamba kuna sabato hapa duniani na kule mbinguni kuna sabato ya pili. Na wale ambao watakaoingia mbinguni huko hakuna mambo ya sabato. Qur'ani imeshatufundisha 10:10 Qur'ani. Anauliza wapi mbinguni imeandikwa siku ya Ijumaa ndiyo sabato? Basi nimekumbushwa, imeisha. Nilikuwa hata simchukulii serious kwa sababu ni form 1. Form 1 hawakuanga ni wamechanganyikiwa. Namwacha. Ndio maana hata sikuwa nasikiza swali.
Tena ni mama 101.
Huyu kukua serious na huyu ni kupoteza muda. 10:10 Qur'ani. Twende vitu.
Inasema mwalimu wangu, inasema ibada yao humo
Ndio. Ibada yetu huko kwenye janna itakuwa ndio
itakuwa kusema subhanaka Allahumma,
subhanaka Allahumma wa tahiyatuhum, ndio
utakatifu ni wako Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, na Maamkio yao na maamkio yao humo ni kusema salam alaikum.
safi, Ndiyo, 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 alaikum, ndio maamkizi huko, sio Bwana asifiwe. Takbir!
Alhamdulillah.
Huko mbinguni hakuna cha Bwana asifiwe. Huko mbinguni ni kwa ajili ya kusema salamu alaikum kama alivyosema Bwana Yesu. Mimi nikamshukuru Bwana, akafundisha ya kwamba Musa siku ya ibada alikuwa anaenda katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi,
Na Biblia inafundisha sinagogi ni nini?
msikiti,
Sasa kwa hivyo anaamini ya kwamba Musa alikuwa Muislamu.
Muislamu.
Sasa shida iko wapi? Musa Muislamu, na huyu aliyetangulia akasema kwamba Muhammad amepatiwa sheria ya Musa na nini, kumbe mitume wote ameshawakubali walikuwa ni Waislamu. Shida yao tu hapa kwenye usabato ni Muhammad alikataa ama ni Mungu alikataa? Muhammad hajakataa, na Muhammad alikuja kuamrisha maneno mazuri ya Qur'ani, lakini Mungu mwenyewe ndio alikataa. Huyu alisoma Ezekieli 20:12, huyu mwingine akasoma Ezekieli 20:17. Wote wanaogopa kufika Ezekieli 20:20. Soma 20:20 ndio mjue ni waongo hawa wote wawili.
20:20.
Nilikuwa nasikiza kama kuna mtu atasoma ambie watu ukweli. Huyu amesoma 20:12, huyu mwingine akakuja akaendeleza 20:15 akafika hapa. Huyu akaogopa kufika huko kwa sababu form 1.
Inasema zitakaseni sabato zangu,
Ndio Mungu anasema zitakaseni sabato zangu zitakuwa ndiyo na nani?
zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Endelea. Endelea.
Lakini watoto
Lakini hawa wasabato hawa, lakini hawa watoto wadogo wa form 1 waliasi sabato, ndiyo hawakuenda, hawakufanya amri ya Mungu.
hao waliniasi. Inazidi kusema hawakuenda katika amri zangu.
Mungu alipoona amri hiyo imeshakataliwa, Mungu akafanyaje? 4:4 Waebrania.
Waebrania mwalimu.
Waliasi sabato. Baada ya kuasi sabato, Mungu alifanyaje? Someni watu hivi. Alafu kila siku mnang'ang'ana pasta mkorofi. Hatujawahi kutembea na pasta mkorofi, sisi tuko na Jehova hapa. Ya pasta mkorofi hata hatuna. Maana yake wanaiogopa. Twende vitu baba.
Kwa maana 4:4 inasema kwa maana ameinena siku ya saba
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi,
mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba
Mungu alistarehe siku ya saba. Ukienda Nairobi unaambiwa starehe ni sheria, yaani Mungu anaenda ba. Uongo hiyo. Mungu alistarehe siku ya saba akaacha kazi zake zote, na hapo napo
akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
hawataingia rahani mwangu.
Inazidi kusema hivi mwalimu wangu, basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo
Safi. Basi kwa kuwa neno hili ndiyo, wako watu ambao watakuja watajifanya wasabato kwa nyuma,
na wale waliohubiriwa
na wale walioharibiwa hubiriwa,
habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu
kwa sababu kuna watu walipewa sabato zamani na kuna wale wanaoingia kwa nyuma kwa sababu
ya kuasi kwao.
waliasi sabato. Asante sana. Asalamu alaikum.
Sawa. Okay. Kuna swali limeulizwa hapa,
Haya, mwenyekiti dakika vipi?
wengine wameuliza swali hapa, kwa nini wale wa Jumapili nje hatuwezi kujadiliana hapa kitu ambacho hakiko kwa maandiko? Sawa, hatuwezi kujadiliana au kuweka kitu kwa meza ambayo haina nini, haina maandiko. Jumapili hakuna maandiko ya kusema Jumapili ni siku ya ibada, kwa hivyo ndio unaona haikutajwa. Sio, imeeleweka?
Haya, asante. Nieleweka mwenyekiti.
Haya. Mwalimu wangu, kwanza kabisa hapa nataka niweze kumshukuru Muislamu kwa sababu alipokuja hapa amesoma Qurani 10:10 inayosema ya kwamba huko kazi ni kuabudu Mungu, lakini akasahau siku gani?
Labeki.
Sawa mwalimu? Akasahau siku gani?
Ndio hiyo.
Mi swali langu lilikuwa nasema ya kwamba wapi andiko siku ya Ijumaa ni siku ya ibada? Kule wapi?
Hata mbinguni.
Andiko ilitolewa? Hata duniani ilitolewa? Haitawahi patikana mpaka kiyama ije. Sikiza kinye inapatikana mbinguni mwalimu.
Labeki.
Nakupa dozi tu kidogo tu. Kitabu ni cha Isaya 66:22 23. Sikiza hiyo.
Kwa hujaijua.
Ndio hii hapa.
Maliza.
Ila akajikwaa katika neno moja.
Akajikwaa kwa ngapi?
Moja. Amekosa juu ya yote.
Amekosa juu ya ngapi?
Yote yote.
Maliza.
Yaani yeye aliyesema usizini.
Yeye, sheria ndio inasema usifanyeje?
Usizini.
Na hiyo sheria ndio inasema kumbuka nini?
Sabato.
Na hao wamevunja nini?
Sabato.
Wakisema ni si amri, yani si sheria. Na andiko imesema ni nini?
Sheria.
Sasa anayevunja anakwenda wapi? Soma hiyo Qur'ani kwanza ulikuwa umefungua.
Anasema endelea mwalimu wangu.
Anayevunja anakwenda wapi?
Naam.
Ndio hiyo sasa hiyo. Anayevunja hiyo amri anakwenda wapi?
Motoni.
Ndio hiyo. Maandiko tena yanaeleza vizuri sana. Wanaovunja amri wanakwenda motoni. Ufunuo.
Ufunuo. Ngapi?
Ufunuo 20:14.
Ufunuo 20.
Hakuna kuingia huko mpaka ushike hiyo amri. Soma.
Ufunuo 20:14. Ndugu zangu, ndio inasema. Itasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Iko hapa inasema hivi.
22. 22.
22 ngapi?
14.
14. Inasema hivi.
Isome.
Jamaa amefurahi hapa, inasema.
Soma.
Heri.
Heri
wazifuao nguo zao. Wawe na amri.
Wawe na nini?
Amri.
Wawe na nini?
Amri.
Maliza.
Kuenenda huo mti wa uzima.
Kuendea huo mti wa uzima.
Na kuingia mjini.
Na kuingia mjini.
Kwa milango yake.
Kwa hiyo wale wanaoshika amri wataingia wapi?
Mbingu mpya.
Wataingia mjini.
Sawa.
Na kuwa na amri kuingia kwenye mti wa nini?
Wa uzima.
Kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo.
Yesu mwenyewe aseme.
Naam.
Mathayo 19:17.
Mathayo 19.
Soma hiyo.
Aya yake ya 17. Sijui kama wanaandika, inasema.
Sijui, soma.
Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari za mwema?
Kabisa.
Aliye mwema ni mmoja.
Aliye mwema ni mmoja.
Lakini ukitaka kuingia katika uzima,
ukitaka kuingia katika uzima, Shika amri.
ishike amri. Full stop.
Haya.
Imekauka.
Kwamba swali la kwanza limekuwa ni lenye kuisha.
Sawa, nauliza.
Tunaenda kuuliza swali ndugu zetu Waislamu. Tatu tatu kujibu tatu.
Haya, asante sana. Unajua Mwenyezi Mungu alivyotumba wanadamu, alituleta duniani. Ukisoma Qur'ani 56 1 50, Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na Yesu anasema imempasa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa duniani tumeleta kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ili atakayefaulu anaenda kupata malipo kwa Mungu, sio ibada kwa Mungu.
Kwa Mungu, Unaenda kufanya ibada
Kule ni kwenda kulipwa. Tushafanya kazi hapa, kule ni malipo kwa Mwenyezi Mungu, na wale ambao wameasi wanaenda motoni.
Yaani mwalimu
Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambacho mnashindwa kuelewa. Maana yake nyinyi hamlipwi, bado ibada yenu inaendelea mpaka huko mbinguni. Huko mbinguni bado ukikosea tena unapelekwa motoni. Itakuwa ni uchache wa elimu. Kasome kijana mdogo, umevaa Lodwar High School, jifundishe maelezo yanasemaje. Ukurasa 48 akakuja kudandia, akasema Nabii Muhammad ni msabato.
Alafu
Sikiliza vitu, twende vitu.
Alafu Onyango akiona nimefungua hii kitabu.
Harakisha baada muda.
Inasema mwalimu wangu. Inasema tena, uende msikiti Quba.
Tena. Akaenda msikiti wapi?
Quba.
Wasabato wanaenda msikitini.
Subutu.
Kumbe Muhammad ameenda msikiti wapi?
Quba.
Siku ya
Tena ukaswali.
akaswali katika siku ya Jumamosi.
Mtume
Mtume Muhammad anaenda msikiti Kwa nini anaenda Jumamosi?
kuswali.
Kwa sababu Waislamu siku zote tunaenda msikitini, hata Jumamosi. Takbir!
Allahu Akbar.
Kwa nini tunaenda msikitini? Je, Yesu alikuwa anafanya hivyo? 18:1 Luka.
18 1 Luka.
1 Luka. Ndiyo.
Inasema 18:1 Luka, Onyango anacheka.
Ehe.
Inasema hivi mwalimu.
Naam.
Inasema kawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu, imempasa kumwomba Mungu siku zote.
Akawaambia ndiyo, ndiyo, siku Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Sikiliza, atakayekuja kujibu swali yangu asikilize swali vizuri. Kutoka 28 inasema ikumbuke siku ya Sabato na itakase. Swali yangu iko hapa. Mungu amesema, hajasema iabudu katika siku ya Sabato, la, amri inasema ikumbuke siku ya Sabato na itakase.
Ui.
Swali ni wapi katika amri 10 ya Musa Mungu anakuambia abudu siku ya Sabato? Ikipatikana leo unanibatiza. Katika amri 10 ya Mungu, amri ya 8 inasema ikumbuke itakase. Naomba andiko katika amri 10 leo ipatikane ya 11. Mungu anasema katika siku ya Sabato abudu Mungu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
1 2.
Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza nina furaha kubwa ya Riti. Nataka nikusaidie uje kanisani. Maana nimegundua kuna mambo unafahamu lakini ni kidogo tu nikaze nati alafu ingie kanisani. Hilo la kwanza. Pili, msomaji, swali lake anauliza, sawa eh?
Naam. Naam.
Ambalo liko kwenye Kutoka 20, sawa eh?
Naam.
Na wao wanasahau kwamba hii amri hata kitabu chako kinafundisha. Kwa hiyo unauliza kile ambacho kiko kwako na umesahau. Kutoka 28 kwanza tumsaidie na hiyo.
Inasema
Alafu nikupe swali lako kashi. Sijui nikukubali kupo nitakubatiza au utakujaje? Twende.
ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Safi.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya mwanga ya Bwana Mungu wako.
Alafu Safi.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti wako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Safi. Kweli. Naam. Kwa nini?
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Safi. Alafu alistarehe siku ya saba kwa huyu Mungu.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato
Kwa hiyo siku ya Riti kwanza imebarikiwa, alafu ikafanyaje?
akaitakasa, ikatakaswa.
Sasa ilitakasa kabarikiwa, wafanye nini? Wakae wakinywa pombe? Ungejiuliza hilo swali kwanza.
Naam.
Walawi 23:3, soma na hiyo.
Walawi 23:3.
Alafu Sabato ndugu yangu ni siku ya ibada, nakupa kitabu chako leo ndio amekauka, twende.
Amesema atabatizwa, aanze kujiandaa, pasta ako hapa.
Alafu umesema wao wanaenda kulipwa peponi.
Kulipwa eh?
Ra.
Tunakuja hapo.
Hiyo raha unaijua? Soma eh?
Hiyo malipo inasema hatari sana.
Ndio hiyo. Safi.
Mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko
Safi. Nini?
takatifu.
Oh, maliza.
Musifanye kazi ya namna yoyote.
Safi. Oh, mwalimu wangu.
Naam.
Kumbe siku ni kusanyiko takatifu, siku kaa nyumbani kustarehe.
Takatifu. Hapana.
Kunakuwa na kusanyiko takatifu.
Takatifu.
Qur'ani inakubali? Naam, inasema yes, Yariti hajui. Qur'ani sura ya 7 163, soma.
7:163.
Ndio hiyo maana yake. Alafu anakuja kuambia Sabato ya Jumamosi.
Inasema
Oh, si sheria, ndio umekauka, soma.
raha mwalimu wangu sawa. Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Chamende. Safi.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Rudia tena. Kumbe sheria Jumamosi ilikuwa ni nini?
sheria ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo
Maliza. Ambayo basi mnafikiri amenoti. Ni sheria ya Jumamosi.
ya Jumamosi, wasifanye kazi yoyote, wafanye ibada tu,
Waliambiwa nini? Ibada tu. Oh, rudia tena, wafanye nini? Ibada tu.
ibada tu,
Oh. Kumbe sheria msemaji wafanye nini? Ibada tu.
ibada tu.
Na huyo siku imekauka mwalimu wangu, imekauka.
Anaangalia andiko kwa kando. Nini kwa hapo?
Mwalimu wangu yeye akasema peponi maana wanakoenda Waislamu wanaenda kulipwa.
Naam. Kulipwa eh?
Wanaenda kulipwa nini? Upo?
Niko.
Twende.
Tunaanza wapi?
Hapo hapo kwenye msafafu hapo hakuna shida, ziko nyingi.
Ila se mfano walioahidiwa mfano wa pepo.
Mfano 47:15, sawa eh? Mfano wa pepo
Mfano wa pepo walioahidiwa watawa cha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi, mito ya ulevi.
ya Waislamu. Hao wanaenda kulipwa hivi kwa pepo yao, kwa pepo ya kina Samiri na mito ati ya nini? Kumbe hao wanaenda kufanyaje?
Kulewa, wanaenda kulipwa kulewa,
Sasa anzeni mazoezi ya kulewa saa hii. Maana pepo yenu mnaenda kule kulewa.
kulewa.
Wewe ingia kupiga kona pale kuna whisky unakunywa kidogo. Maana unakokwenda raha za peponi, nipe habari.
Kitabu cha Waislamu inasema na humo watapata wake waliotakasika.
Ndio hicho. Na umo huko kwa pepo yao.
Mtu nisome vile ilivyo, mtu atapewa nguvu za watu 100.
Mtu
Hatari sana.
Rudia tena.
Mtu atapewa nguvu za watu 100 katika unywaji, ulaji na uingiliaji.
Yaani Waislamu. Ulaji Na safi.
Uingiliaji. Kisha ataongezewa nguvu zingine zaidi.
Mme
Mme, yani uko peponi, atamwingilia mke wake kama alivyokuwa akimwingilia huku duniani, lakini katika pepo muda mrefu ni miaka 80 ya huko bila kufika kilele.
Alafu duniani
Ama duniani miaka milioni 28 ndio anaenda kulipwa.
si ni uongo huo ndugu zangu Waislamu? Yaani wewe miaka milioni 28 uko juu huamki, inakuwaje?
Hatari sana.
Hiyo inawezekana msemaji? Hai, paka jamani sasa.
Huko siendi. Huko siendi.
Au huko tamisi endi.
Hapana.
Ndio maana mwalimu wangu tunawaita.
Kabisa.
Tunawaita wapi? 14:6 Yohana Injili.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, Yesu ndiye njia na kweli. Maliza.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia
Mtu ila njia Ya mimi. Kwa njooni kwa Yesu. Qur'an 46 aya 9, mwalimu wangu malizia. Sheikh akapiga kengele. Bahati yako. Asante.